Mheshimiwa madiwani, halmashauri yenu ina madeni lukuki, tunadaiwa sana, hamlipi. Nyie nimesoma hapa fedha mnazokusanya bilioni 21 mpaka tarehe 20 mwezi Mei, mbona hamtaki kulipa madeni? Kuna watu walitoa huduma kwenye masoko ya machinga, nimeenda leo, lakini nyie mnakusanya hela hamlipi mpaka mnataka kushtakiwa, na mnasababisha pia hata wale wanaotoa huduma nao kushtakiwa. Nina karatasi moja hapa inaonyesha madeni ya Arusha City Council, mnadaiwa na kampuni ya Cherry General Supplying ICT and Building Materials, inadai zaidi ya milioni 472, tena deni la muda mrefu hamjalipa mpaka leo hii, lakini wewe mmemtumia tena. Mama huyu anaitwa Marilisa sijui Gido Kingaba, anashtakiwa na kampuni inaitwa Mangwebe Advocate, wale wanani wale wanauza minada wale, hamjamlipa huyu mtu madeni mengi tu, milioni 472 mpaka leo hajalipwa. Muhimu sana madeni madiwani. Unajua halmashauri ikiambiwa madeni, maana nyinyi madiwani ndio mnadaiwa. Sasa nimewaita hapa niwaambie mnadaiwa. Sasa mtakutana saa ngapi kujadili madeni yenu? Lakini shaambiwa mnadaiwa na madeni mengi amlipi tena ya masoko yale. Na hapa halmashauri hii ina bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa soko Machinga. Leo mnadaiwa. Kwa nini? Mlitenga bilioni 1, serikali ikaongezea milioni 500, bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa masoko ya machinga. Masoko yanatumika, aliyejenga hajalipwa. Hela zimeenda wapi? Fedha zimeenda wapi? Halmashauri hii ya jiji, miradi yote inayotumia force account, manunuzi hayafuati utaratibu wa force account. Force account lazima uunde kamati ya ujenzi, ndio inanunua huko, inakuwa na mwenyekiti na mtu wa manunuzi na nini. Lakini nyinyi mnanunua centrally. Tena mheshimiwa mbunge ameeleza hapa, mnanunua kiongozi, wewe umemtaja mbunge, lakini mnanunua viongozi wa halmashauri ndio mnanunua badala ya ile kamati. Kwa hiyo kamati imekaa tu pale kuchungulia nondo hizo hizi, saruji hiyo hiyo, haiwezekani. Lazima mfuate kanuni, na mkurugenzi wewe ndio msimamizi mkuu wa kanuni hizi za manunuzi. Mbunge hapa amesema wewe ndio unanunua, si kama ni mweka hazina wako ananunua. Kwa si mmeunda kamati? Nimekuuliza kwenye jengo pale, umesema mwenyekiti wa kamati hiyo ni nani? Afisa utumishi. Labda hapa kwa sababu afisa utumishi yuko kwenye kategori yako, manunuzi ya huko chini. Na wakati mwingine hata kamati za ujenzi, zile kamati za zabuni, wala zijui kama vitu hivi vinafanyika. Kwa mfano, mlipoagiza nondo, mlipoagiza taa, kununua taa za barabarani 90 kutoka China zikaja 50, mnajua wenyewe tu. Madiwani mnajua hivi kwamba mlinunua, mliagiza China taa China. Mkurugenzi, mliagiza kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya barabara gani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni barabara za mjini
Mliagiza taa 90.
Zile ziliagizwa na kituo chetu cha tunaita kituo cha ufundi, tuliwapelekea milioni 90, hazikuagizwa na halmashauri.
Yes, ndio mlilipa fedha. Sasa walileta 50 tu badala ya 90.
Hapana.
Taa weka tu. Tumesema kuagiza wewe, lakini fedha zimelipa nyie. Zimekuja tena 50. Control yake ikoje? Halafu Mheshimiwa Waziri, Jiji limekodi shule binafsi, limekodi shule. Huu utaratibu wa wapi? Mmekodi shule badala ya kujenga, mmekodi kwa shilingi ngapi? Afisa elimu, afisa elimu upo? Afisa elimu, shule gani mmekodi? Inaitwa Sojema Primary School iliyoko Msasani, kata Maurieti.
Asante mkuu, naomba nitoe taarifa kwamba mimi nimehamia hapa na siku 8 tu, sijatembelea kwenye hilo eneo.
Sikiliza afisa elimu bwana, wewe ndio afisa elimu wa jiji.
Sawa sawa.
Kila kilicho jiji utajibu wewe cha elimu.
Sawa sawa.
Haya niambie, kwa nini mmepanga shule ya mtu binafsi? Haya, huyo sasa mgeni, wewe kaa. Mnapanga shule nyie jiji. Huko Murieti hakuna shule, hakuna ardhi. Hakuna shule ya zamani mkajenga magorofa, shule ikapanda juu. Mnapata bilioni 21, mnashindwa kujenga shule mpaka mnakodi. Hizo fedha mlizokodia kwa nini msijenge madarasa? Na sisi tunajenga darasa chumba kwa shilingi milioni 20. Nondo viwanda viko hapa, saruji inapatikana jirani. Mnakodi shule ya nini? Kwa nini mnajenga? Hamjengi. Mnaona uvivu? Tena ujenzi huu hata kamati ya fedha ya baraza la madiwani haijui. Makazina mshana ndio mshana. Haya, mpe tuambie,
Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu.
mmekodi, mmelipa shilingi ngapi?
Mara mwisho nimelipa laki milioni 4 na kitu hivi, lakini
Kwa muda gani?
kwa miezi sina hakika nayo, lakini
Wewe si ndo mlipaji, unalipa fedha kwa ajili ya nini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ile shule iliazimwa kwa muda. Kuna shule ilikuwa inaendelea ilikuwa inakamilika milioni 4 na kitu hivi
Mmelipa shilingi ngapi kwa huo muda? Kwa muda gani sasa huo muda unaosema wewe?
kwa muda wa miezi kama mitatu hivi. Sina hakika Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Wewe mweka hazina wewe ndo mlipaji, si ndo mwandika vocha?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati wa kulipa lengo lilikuwa tulipe ili ile shule, wakati ile shule yaani watoto waendelee kuhifadhika pale, wakati ile shule nyingine ilikuwa ndio inaendelea kukamilika kwenye ujenzi.
Mheshimiwa diwani wa Murieti, hilo likoje?
Mheshimiwa Waziri, hata Mheshimiwa Waziri Mkuu, hata hilo la kukodi ilikuwa mimi sikujulishwa. Nimeshangaa watoto wamehamishwa, na nimejaribu kuuliza majibu sipewi.
Mwenyekiti diwani ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo. Nyie mnakwenda kukodi shule kwenye kata yake, watoto wake wanasoma huko, mmewahamisha nyie. Diwani ya juu, utaratibu wa wapi? Utaratibu wa wapi? Jiji hamuoni aibu hata mnaposema nyie mmepangisha shule? Kwani tusiamini kama huo ni mchezo wenu? Kwani tusiamini kama ni mchezo wenu? Hivi wenyewe mna kiwanda cha nyama eh? Waheshimiwa madiwani, mnajua kinachoendelea kwenye kiwanda cha nyama? Yaani baraza madiwani la jiji la Arusha halijui kila kitu. Kuna ubadhirifu mkubwa hapo. Mnaujua uzalishaji wa nyama kwa siku? Mnajua ng'ombe wanaochinjwa hapo? Soko lenu mnalijua? Mbunge akisema anatuchongea. Haya, kule kwa machinga nimesema mnadaiwa, mliletewa bilioni 1.5. Vifaa vingine ndio hivyo vinaweza kujenga nyumba binafsi. Matumizi mabaya ya bilioni 1.5.
Mkurugenzi, una banda la ng'ombe wapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nina banda la ng'ombe kata ya Moshono Olkerian. Ndio.
Wewe unamjua Joe?
Namfahamu, ndio.
Unamjua Mama Cheri?
Ndio.
Ndo mnunuzi wa vifaa vya masoko ya Wamachinga, Mbauda, Ulezi, Engutoto, Bloko E, Kilombero 68, ambako pia mmewezeka bati za geji 30 badala ya geji 28. Nimeziona pia mwenyewe. Majengo ya serikali yanazekwa na geji gani? Geji 28. Hiyo ndio miongozo. Nimeenda pale Kilombero, nimeenda Machame, bati zote ni geji 30. Zikipigwa upepo zikachanika, zikakata shingo za watu pale. Lile ni jengo la serikali lile, na lazima ununuzi wa serikali. Kumbe mlikuwa mnabana kupeleka kwenye site binafsi.
Hapana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mkurugenzi, ulikuwa unamtuma sana Joel huyu kupeleka na lori la Cheri, anashusha vifaa alivyotaka kununua, anapitisha, anaenda huko, alafu anaenda pale. Kila kitu kiko hapo. Mkurugenzi, bati, vifaa vya ujenzi, Mbauda, Ulezi, Engutoto, Black Kilombero B, yule supplier alipewa kazi ya kupeleka bati pia kwenye site yako na ya afisa manunuzi Joel, ambaye kwa sasa umemhamisha, umempeleka Longido. Mwezi Februari mwaka huu uliagiza kampuni ya Cherry General Supply and Services iliyokuwa ikisambaza vifaa vya ujenzi kwenye masoko ya machinga kupeleka kwenye shughuli za ujenzi wa nyumba binafsi iliyoko eneo la Olkereyan Njiro, nondo, tofali, mbao, saruji, mchanga, kokoto, bati, misumari, gypsum board, mabomba, matanki mawili ya maji ya lita 10,000 yenye thamani yote, mali zote hizi za shilingi milioni 44. Unakumbuka deni la Mama Sheri? Anakudai shilingi ngapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nitoe maelezo.
Nimeuliza, unakumbuka lile deni la milioni 400 la kampuni ya Cherry Supplies? Na milioni 400 plus.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nafahamu Chera anatudai, lakini kwa mujibu wa takwimu zetu, baada ya kuwa tumefanya uhakiki deni lake sio hilo, na tumeshaongea naye, tumempa deni lake halisi.
Umeongea naye lini?
Tumeongea naye kama wiki moja imepita. Ndio. Kwa hiyo Cheri,
Hilo deni analokudai, vile vifaa vyenu kule ni vya shilingi milioni 44, liko kwenye hilo deni.
Hata mimi niliuliza hicho kitu kwamba Kwa nini kuna kitu kama hicho wakati hakihusiani na halmashauri.
Na wewe uliuliza pia. Haya basi vizuri.
Na mimi ndiye Mheshimiwa Waziri Mkuu ndiye niliyekuwa wa kwanza kusema kwamba hiki kitu kwa nini kimewekwa hapa? Kwa sababu hakitakiwi kuwa pale.
Sawa.
Ndio mheshimiwa.
Haya, asante. Haya, mkurugenzi, tarehe 28 mwezi wa 3 uliwahi kumwagiza mweka hazina Mariam Shabani Mshana kulipa shilingi milioni 103 kwenye akaunti binafsi ya Bwana Innocent Gitubabu Maduhu ya benki ya NMB namba 31 70 24 0 21 48. Huo ni utaratibu wa wapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa tuna changamoto kubwa na tulilazimika kufanya manunuzi ya dharura kama emergency kwa ajili ya shughuli ya kiwanda. Kwa hiyo Tukatumika utaratibu wa imprest kwa mujibu wa taratibu za manunuzi ambayo inaruhusu manunuzi kama hayo fedha kama hizo kufanyika.
Na je, mlinunua hivyo vifaa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa hivyo kwa mujibu wa retirement, mimi nikisha ruhusu malipo napokea retirement, nimeshapokea retirement zote kwamba kazi hiyo ilifanyika.
Nyie mmemwandikia risiti ya EFD, mliagiza risiti ya EFD kwa hii kampuni ya Chery. Hii mnacheza nayo sana hii. Ikionekana kwamba mmemlipa fedha hiyo milioni 103 siku ya tarehe 14 hiyo hiyo mwezi wa 4. Lakini huyo Chery akamwandikia katibu mkuu kiongozi barua akilalamika kwamba nyie mmempa kazi. Anasema mnamo tarehe 27 mwezi wa 4 mtendaji wa kampuni ya Chery Bwana Tadei Kesi alikwenda ofisi ya jiji kukumbushia malipo ambayo hayakufanywa wala kazi iliyofanywa kuhusiana na nyaraka hizo. Yaani hakufanya kazi, lakini yeye mmechukua EFD machine mkiigiza kwamba tayari mmemlipa, anawakatia EFD machine, lakini fedha yenyewe hamjampa mpaka leo hii hapa anapozungumza. Hii ni barua ya tarehe 10 mwezi wa 5, labda kama mmemlipa jana, lakini fedha ile ni ya mwezi wa 10, ya mwezi wa 3, mpaka tarehe 10 mwezi wa 5 hamjamlipa. Na ile EFD machine kwa kuwa nyie mmesema mmempa yeye na ameiproduce kwenye EFD machine, ile peke yake kuondoka kwenye ile EFD machine anatakiwa kulipa kodi asilimia 18 ambayo ni milioni 15, anadaiwa na TRA. Weka tu.
Asante mkuu.
Amwandikia barua katibu mkuu kiongozi kumjulisha kwamba hapa kuna kamchezo kanachezwa, na mmetengeneza delivered note, invoice, tax invoice, lakini pia na proforma invoice za milioni 103 hiyo hiyo. Ndacheza na karatasi. Huyu Maduhu yuko wapi? Maduhu yuko wapi? Wewe unamjua Tadei Kesi? Ushakutana naye mara ngapi huko?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tangu nimeripoti hapa nakumbuka si zaidi ya mara 7, ambapo mara ya kwanza alifika katika ofisi yangu akiwa anaeleza kwamba ana madai ni mengi ambayo anadai halmashauri. Kwa sababu sio mamlaka yangu, nilimwelekeza kwamba ni vizuri akaenda kwa mkurugenzi mwenyewe, na muda ule mimi nilikuwa sijakabidhiwa ofisi. Lakini katika kuendelea kutafakari yote, niliweza kuletewa nyaraka nyingi zilizokuwa zinamhusu Bwana Chery, zilikuwa zinaonyesha zina madeni mbalimbali anahitaji kulipwa. Nilisita kuziidhinisha kwa sababu sikuwa na uhakika na chochote kitu kinafanyika. Lakini ilivyofuata kuendelea vile, alifika katika ofisi yangu yeye huyu Kesi akasema wazi kwamba madeni haya yanasumbuka, hayalipi kwa sababu yako exaggerated. Nikamsihi Chery, yani Kesi, kila nikifika mtaani naona bei ziko chini ya bei ambazo zinaandikwa hapo, kuna nini? Yeye mwenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu alikiri kwamba amekuwa akiwa anaelekezwa katika ofisi yangu ambapo nimehamia kwamba zipandishwe kwa ajili ya shughuli nyingine.
Haya, asante, shakuelewa. Alex Daniel Telehema. Alex Daniel Mchumi, ofisi ya Mchumi. Unajua kwenye manunuzi kuna afisa manunuzi, wewe ni mchumi. Kwa nini asingiziwe afisa manunuzi akaingiziwa mchumi? Lakini kama hii ilikuwa ni baki, hii inasema malipo yale milioni 103 ni masurufu kwa ajili ya shughuli za kiwanda. Masurufu maana wewe ndio unakwenda kufanya kazi ya kiwanda hicho. Jiji masurufu ya kwenda wapi? Hizi kilomita 5. Mweka hazina upo? Tuambie masurufu ya mtu hapa jiji hapa shilingi ngapi kwa kazi ya serikali?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Inategemea na aina ya hiyo activity.
Haya, amefanya kazi, amepitiliza mpaka muda wa chakula, kumpa chakula shilingi ngapi hapa jiji?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nizungumzie kuhusu ile ambalo tunalizungumza sasa hivi.
Nilivyokuuliza swali hili kwanza.
Ndiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kama mtumishi umemtuma hapa, anapita na muda wa lunch, anahitaji kupata lunch hapa jiji. Unajua jiji hapa sio parefu, huku unaenda Kisongo, huku si unaenda hapa Arumeru. Sasa umeamua tu kumlipa labda apate lunch allowance kwa kazi anayoisimamia shilingi ngapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ni lunch allowance kwa shughuli anayoisimamia ni half per diem ambayo pengine isizidi 30,000.
Gawa kwa milioni 103, siku ngapi hizo? Amekaa huko siku zote huko.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, haikuwa kwa ajili ya lunch.
Haya, Alex Daniel, wewe umeingiziwa milioni 65 kwenye akaunti yako. Wewe ni nani mpaka uingiziwe pesa? Na mradi huo uliokuwa unakusimamia wewe ulikuwa wapi? Uko wapi huo mradi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, huu mradi wa matengenezo ya barabara katika maeneo ya kata na mitaa.
Madiwani wako pale mtaa gani? Madiwani, diwani wa kata huo mtaa utautaja lazima atakuwa hapa. Taja mtaa gani ili nimuulize diwani kama mradi huo upo.
Mtaa wa kata ya Terrat.
Haya, diwani wa Terrat. Naomba tuzungumze na diwani wa Terrat. Milioni 65 zimekuja kwako Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza karibu Arusha. Umetufungua macho hapa tunapokaa kama madiwani wa jiji la Arusha, kwa sababu yote yanayofanyika hatujui. Katika niwe diwani, kuanzia niwe diwani wa kata ya Terrat mpaka leo, kazi iliyofanyika kwenye kata yangu ni kazi ya milioni 2,500,000 tu. Hakuna, na sio mimi. Katika jiji la Arusha madiwani tumepewa milioni 2,500,000 kwa niaba ya kazi ya wananchi tu, hakuna ingine. Hii ni mchezo mbovu.
Na Mheshimiwa diwani, na wewe una akaunti ya kata.
Na kwa hapa mheshimiwa, akaunti ya kata, niko na mtendaji wa kata, hiyo ile inaingia kwenye akaunti ya kata, kwa hiyo hakuna. Yaani hata ile milioni 2,500,000 imeingia kwa mtendaji wa kata, ndiye ametoa akaandikia maelekezo ndio ikafanya kazi.
Mkurugenzi, mmemlipa Alex Daniel Trema fedha kwa ajili ya matengenezo ya barabara. Huyu ni injinia wa TARURA. Wewe ni injinia wa idara ya ujenzi. Unaenda kutengeneza barabara gani? Hebu tuambie kwa nini mlimlipa ile milioni 65?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, maombi yaliyoletwa yalikuwa yanapelekwa kwenye eneo la kwanza, ilikuwa ni shule ya msingi Darajani. Kulikuwa na changamoto kubwa pale, kulifanyika ziara na
Maombi gani yaliyoletwa na nani? Mimi nimeuliza fedha hii milioni 65 uliyomuingizia kwenye akaunti binafsi huyu mtumishi Alex Daniel Telehama, tena ni wanatoka ofisi ya mchumi.
ndio alipewa milioni 65 kwenye mchanganuo ufuatao.
Ngoja kabla mchanganuo, niambie ulikuwa unapeleka kwenye kazi gani?
Ilikuwa ni kufukia. Kwa mfano mkuu pale ilikuwa kwa mfano pale Mulia Darajani
Kufukia nini? Ulienda kufukia nini hiyo milioni 65?
kulikuwa na maji mengi na kulikuwa na mvua kubwa. Tulikwenda pale na mheshimiwa mkuu wa mkoa tukakuta kuna maji mengi sana.
Je, huko kwenye kata huko hakuna mtendaji wa kata na kamati ya maendeleo WDC?
Zipo mheshimiwa mwenye zipo.
Kwa nini usiingize kwenye akaunti za kata ukawaambia fedha hiyo ni kwa ajili ya marekebisho ya barabara na huyu akawa msimamizi tu? Kwa nini muingizie huyu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, maombi yalikuja kwa njia ya dharura, kwa hiyo ndio maana yakaenda kwa utaratibu kama huo.
Nataka niwaambie, nitaenda kuchungulia huko huko NMB kwenye akaunti nione mlizozitoa zitaweka mahali pabaya. Nuru Ginana Sakware, unafanya kazi idara gani? Unafanya kazi idara gani?
Sera ya uchumi, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Idara ya uchumi eh?
Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Wewe mnaboresha uchumi huko huko. Wewe umeingiziwa fedha wakisema kwamba ni kwa ajili ya malipo ya kununua vifurushi vya moram. Ulitaka upeleke wapi moram?
Waziri Mkuu, tulikuwa kwa ajili ya masoko,
Soko la wapi?
Soko la Kwa Morombo, soko la Mbauda.
Kule hakuna kamati ya kata ya maendeleo, hakuna mtendaji wa kata huko.
Sipo Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Wewe ulikuwa unahusikaje na hilo soko? Kwa nini msiingize kwenye akaunti ya kata ambayo ina mtendaji wa kata na kuna kamati ya ujenzi na mheshimiwa diwani yuko kwenye kata hiyo? Kwa nini wakuingizie wewe kwenye akaunti binafsi tukiwa tuna akaunti za serikali? Akaunti ya kata ni akaunti ya serikali ambayo fedha zote za miradi kwenye kata tunapeleka huko huko. Kama ingekuwa shule, sasa hivi tunapeleka fedha shuleni, iwe ni sekondari au msingi. Kwa nini hujapeleka kwenye shule, kwenye akaunti ya kata, ukawekewa wewe kwenye akaunti yako binafsi? Huo utaratibu wa wapi, mkurugenzi? Kwa nalipa malipo watu kwenye akaunti zao binafsi badala ya zile za maeneo ambako kazi hizo zinazofanywa. Unataka kusema? Unataka kusema eh? Kwa nini kuingizia kwenye akaunti binafsi? Tena mchumi unaotengeneza soko, kwani hakuna wafanyabiashara, afisa biashara hapa? Masoko yako kwenye kata kule, hakuna katibu kata huko. Hakuna mheshimiwa diwani huko, ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo huko. Hawana akaunti huko. Kwa nini nyinyi mmeingizana kwenye akaunti binafsi? Hii ni fedha serikali au yenu? Hebu nidanganye kwanza, alafu nikutoe hapa. Najua mpaka mlivyozitoa. Na kama unanidanganya, thubutu kunidanganya hapa afu uone. Kakae. Una la kusema wewe. Mheshimiwa diwani, mbona halmashauri yenu inavyokwenda? Watu wanaingiziana kwenye akaunti binafsi. Mkurugenzi umemwagiza mweka hazina Mariam Shabani Mshana kulipa milioni 103 kwenye akaunti binafsi ya Bwana Iso Innocent Gibushabu Gitubabu Maduhu mwenye akaunti namba hiyo 3170 hiyo milioni 103. Mkurugenzi umemwagiza mweka hazina kulipa milioni 65 kwenye akaunti binafsi namba 43 31 602 080 ya Alex Daniel Tlehama siku ya tarehe 14 mwezi wa 4, na ukisingizia ni masurufu ya kuweka vifusi, kwani yeye engineer. Mkurugenzi umemwagiza mweka hazina kulipa fedha kwenye akaunti binafsi namba 40 80 800 24 63 ya Binuru Ginana Sakwa. Mimi fikiri Nuru mwanamke, kumbe ni mwanaume. Ya Nuru milioni 65 pia. Kwa hiyo tarehe 28 na tarehe 14 ulizitoa fedha milioni, ulitoa idhini ya kulipa milioni 233 za halmashauri ya jiji, na fedha hizi hazikutumika kwa malengo ya serikali bali zitumika kwa malengo binafsi. Halafu sasa mnashiriki kujihusisha katika kugushi nyaraka mbalimbali. Ndio hizi mnahangaika EFD machine hizi, mnasema sijui tumemlipa fulani na ametulipa. Halafu sasa anawadai kwa sababu yeye anadaiwa TRA. Sasa alipotoa tu ile EFD machine anadaiwa na TRA. Nyie hamna hela milioni 300 mlishazitumia tarehe 28. Leo mnaanza kuja kuwatolea hapa, mna back date. Nyinyi mnafanya mchezo na electronic inaibua kila kitu na inaeleza kila kitu. Na wewe mkurugenzi ndio unaagiza haya mambo. Halmashauri haisimamii miradi vizuri. Haya masoko ndo hayo, kaunti binafsi imeingia, imenunua geji 30. Halmashauri sasa mmeingia kwenye uhamisho, mmehamisha watumishi 45 kutoka Januari mpaka leo kwenye halmashauri moja. Idara ya utawala mmehamisha wawili, idara ya fedha mmehamisha watu 26, elimu sekondari mmehamisha wawili, elimu msingi mmehamisha wawili, tehama mmoja, mipango mmoja, ujenzi mmoja, maendeleo ya kijamii mmoja, mkahamisha na watumishi wawili vibarua, Alima Msangi kibarua mkampeleka si Hai, Beti Kilumba mkampeleka Monduli, naye ameshindwa kwenda.
Alafu juzi mmeandika barua kumhamisha mtu mmoja Mheshimiwa Waziri, TAMISEMI mmehamisha mtumishi wa hapa jiji tena. Mmemhamisha aende Hai, lakini mmeagiza malipo alipo na halmashauri ya Kilolo. Huko kazi hiyo barua imetoka TAMISEMI, mtumishi anahamishiwa Kilolo, anahamishiwa Hai, lakini malipo ya uhamisho akadai Kilolo. Atapata hela zake kweli huyo? Atapata fedha yake? Atalipwa kweli? Kuna uhamisho wa watu watano kati ya mwezi wa 4 na mwezi wa 5. John Selemani Mtango, Joe huyu ndio Longido. Martius Shindika, mtu wa mipango, ameenda Meru. Msena Bina kutoka utumishi amempeleka Kibiti. Richard Jednard elimu msingi amempeleka Musoma. Mbwana Msangi mweka hazina amempeleka Hai. Ukijumlisha 45 hawa watano 50 toka Januari mpaka leo watumishi 50. Uhamisho gani huo? Mlikuwa na mkakati gani? Ndio mmehamisha hawa, mmeleta watu wenu waje kushughulikia wilaya. Na wanaofanya makosa pia hata hatua hawachukuliwi. Kuna mtumishi anaitwa Musin Nondwa, ana mwaka mzima hayuko kazini, hakuna hatua yote mmechukua. Ana mwaka sasa hayuko kazini. Haya yote ni udhaifu wa uendeshaji wa halmashauri. Waheshimiwa madiwani, mmeona haya. Sasa serikali kupitia Mheshimiwa Rais ameshasema mara kadhaa, watumishi msijihusishe kutamani fedha za serikali. Na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshasema kama mtaka kujua rangi zake, fanyeni mchezo na fedha ambayo yeye anahangaikia kuitafuta. Ili mradi nimekuja hapa na najua haya, siwezi kuacha. Mheshimiwa Waziri, CAG upo eh? Ili mradi uko hapa, unaanza kazi mara moja uchunguzi kwenye halmashauri hii ya jiji, ili tujue upana wa wizi huu. Sasa kana mtu mmoja tu ananufaika, lakini kuna timu ya TAMISEMI, katibu mkuu ile rudi nayo isiendelee na zoezi, kwa sababu juzi mlimfuata yule Mama Cheri mkimwambia bwana wewe kubali, unajua usipofanya hivyo upate tena kazi. Nataka niwaambie huyu mtu asiachishwe kufanya kazi. Kwanza anawadai, alafu mnamwambia apokee, akubali kupokea milioni 103, anadaiwa na TRA hamjamlipa hizo milioni 103, lakini anawadai milioni 472 hamjamlipa. Kwa hiyo mmempa deni ambalo si lake, kumbe fedha amechukua Maduhu. Mnamwambia amechukua yeye, na mlimwambia tupe FD machine receipt ili ionekane mlimlipa, amekubali. Sasa anadaiwa milioni 15. Nyinyi mnazidi kumwachia madeni tu, alafu mnaenda kumrubuni wale maafisa wetu wanakuja kumrubuni yule mama, hakubali, unajua utamtia matatizoni mkurugenzi, alafu utashindwa kupata kazi nyingine. Nataka niwaambie hatua utakayochukua hapa, huyu mtu kwanza alipwe deni lake, kukiwa na kazi apewe, na ile deni la shilingi milioni 15 ile inalodaiwa na TRA mkalipe, msimtie kwenye matatizo. CAG anza kazi mara moja, nikishamaliza kutoka hapa anza kazi. Mwanasheria uko wapi? Mwanasheria. Hivyo tunapochunguza watu wanaochunguzwa wanakuwepo kazini eh? Ndio.
Kwa mujibu wa sheria za utumishi wa umma, mtumishi anapokuwa anachunguzwa kwa tuhuma ambazo kwa maoni ya mwajiri anaona kwamba anaweza kuingilia uchunguzi wakati akiwa anaendelea na kazi, basi anapumzishwa kutekeleza majukumu yake.
Ndio. Ndio. Na kwa hiyo basi, kwa mujibu wa sheria, Dr. Pima John mkurugenzi utakaa pembeni, Mariam Shabani msichana mweka hazina utakaa pembeni, Innocent Maduhu mchumi utakaa pembeni, Nuru Ginana Skosakware utakaa pembeni, Alex Daniel Telehema utakaa pembeni mpaka uchunguzi utakapokamilika. Mkiwa salama utarudi kazini, mkikutwa na makosa mnaendelea. Na TAKUKURU fuatilia haya mpaka tujue. Hii ni fedha ambayo rais wetu anahangaika kuitafuta siku na mchana. Wengine mnarahisisha mambo, watu mnafanya mambo ya ajabu, mnawekeana kwenye akaunti binafsi. Utaratibu wa wapi? Utaratibu wa wapi? Serikali imeweka mfumo mzuri tu wa fedha. Nyie mkujua kwamba hata benki kuu unaweza kupata hii document ya malipo unayofanya kila siku hapa, tukajua umempa nani. Masurufu kwenda kununua vifurushi na vifusi, kazi ambayo hata mtendaji kata atafanya, unafanya wewe mkuu wa idara kwenda kubeba vifusi huko. Utaratibu wa wapi? Tunaambia mpige bati geji 28, mnapiga 30, alafu bati unapeleka nyumbani. Yule Joel wa kule Longido arudi hapa aje ahusike kwenye hii, naye pia nitamuingiza humo humo akiwa huko Longido, kwa sababu alihamishwa hapa ili kukimbizwa asije akasema haya. Hatuwezi kukubaliana nayo haya. Madiwani wawakilishi wananchi, wananchi wa Arusha wanatamani kuona maendeleo na pesa inaletwa, na Mheshimiwa Rais anafanya, anahangaika huko kila siku anawaambia, bado kuna watumishi hawasikii tu. Alafu mimi nije hapa niwakute niwaache. Utaratibu wa wapi? CAG ingia kazini, hadithi za rejea ndio hizo, tafuta popote nyaraka za kukusaidia, ingia hapa, maliza uchunguzi, hao wakiwa nje mpaka utakapomaliza utakuja kutushauri serikali. Mwenye nalo atabeba nalo, ambaye ameokoka yupo kwenye hiyo atarudi kazini. Mimi siwafukuzi kazi na wasimamisha ili uchunguzi upite. Hatuwezi kufanya mzaha na jiji kama hili ambalo linahitaji kubadilishwa, na rais ameweka dhamira kubadilisha jiji la Arusha. Halafu mnajihusisha pia kugushi gushi gushi. Yote hayo CAG atatuambia. Huo ni ukaguzi maalum wa CAG. Wengine wote wanafanya ukaguzi wasimame. Na TAMISEMI waambie tu warudi. Kwa niliona lazima niweke msisitizo huo.